Kaskazini mwa Australia tunaelekea Sanya, China. Kwa bahati mbaya au nzuri, shwari kubwa mno hivi sasa tumelazimika kwamba tutumie mashine kwa muda wa masaa 24. Bila hivyo tutakuwa hatuwezi kufika. Tupo hapa tunatarajia safari yetu itachukua kama wiki 3 kuanzia hivi sasa, na natarajia labda baadaye inshallah upepo utachanganya.
Moja katika faida ya safari kama hii ya muda mrefu ni kubadilisha maisha uliyoyazoea kwa muda mrefu. Na hapa tutaweza kuona maisha ya Nassor ndani ya mashua. Maisha katika mashua ni ya aina yake. Kila jambo linafanyika kwa muda wake na mipango mizuri.
Leo niko katika duty ya Mother Watch ambayo itadumu masaa 24. Mother Watch, mimi na mwenzangu leo wajibu wetu mkubwa ni kupika chakula cha watu 19 ambao tunawapikia breakfast, tunawapikia chakula cha mchana na dinner. Na kazi yetu kubwa ni kupika chakula. Kama sasa hivi tunaona tunafanya maandalizi. Hii hapa ni beams za vibati, hii hapa ni sardini, hizi hapa pasta, hizi hapa tomato. Na kazi yetu ni kwamba leo kama hivi sasa tunaandaa lunch, alafu mpaka jioni tunaanza kuandaa dinner. At the same time kwamba watu wakitaka coffee, kahawa, kazi yetu kuwapelekea.
Huu ni muda wa kula na kuhadithiana hadithi mbalimbali.
Hey, Paul,
Yeah.
our chef.
But that is what happened. When Ina and I opened a can of tomatoes, it was like beef stew.
That's what this is.
Oh, really?
So if you look, there's one left in there that we did not open.
Okay, sasa hivi tushaserve chakula cha usiku. Sasa hivi kilobakia naanza kuosha vyombo. Hivi sasa tunatayarisha mikate kwa ajili ya kesho asubuhi. Kwa hivyo mikate hii sasa hivi tunaitia kwenye oven na labda baada ya saa 1 itakuwa tayari kesho asubuhi kwa ajili ya kuserve breakfast. Leo ni siku yangu nyingine ambayo natakiwa nasafisha choo zamu yangu, na hii inatokezea kila baada ya wiki moja, mmoja wetu tunasafisha na hichi choo, na hichi choo kinasafisha mara 5 kwa siku. Kina ukubwa wa futi 2 kwa futi 3. Usafi katika boti wa choo ni muhimu sana sana because ni watu 19 wanategemea choo hichi.
In and left is right and right is wrong in that obsidian reflection, and all our waters drain away in the opposite direction. When the song of sirens drives you mad, shove earplugs in your lug hole. And next time you cross the equator, lad, take a good look down the plug hole.
All right, one last thing that
Nassor amewasili katika mji wa Subic huko Philippines. Haikuwa katika dhamira yao kwenda huko. Dhamira yao ilikuwa kwenda katika mji unaoitwa Sanya uliopo China. Lakini kutokana na maradhi ya milipuko yaliyozuka China, wakaamua kuingia Philippines. Kila wanapowasili katika nchi za mapumziko hupata furaha ya aina yake ambayo inawapa mapumziko mazuri na nguvu nyingine ya kuendelea na safari yao. Hawa ni watu wenye maendeleo na wenye uongozi wa kupigiwa mfano.
You've arrived in the sunshine, you've arrived in daylight.
Na kila hatua wanayokwenda na kila wanalolifanya, basi lazima kunakuwa na maelekezo ya kinidhamu, na hapa ndiyo tunaweza kusoma uhodari wao.
Yay, very happy. What's going to happen now, basically here at 8 and immigration will be soon after that, and actually can't get any more than 10. But the good news is that you do not need to return these when you leave. So you can take them home and keep them as mementos if you like. Wendo is gagging to get there now, I know. But it's on the way, and the boathouse is called taxis. If you need a taxi here, they do only accept cash. But Kevin! Kevin!
Kuchukua maoni au mawazo ya washiriki ni katika desturi nzuri za kimaendeleo na uongozi bora.
Hey!
To the folks back home.
Yeah, I said hello to the boys.
Well done, TC.
Cheers. Well done, hi. So happy to be here. So happy.
Right, we're heading.
Right, so many people, I don't even know who half the people.
Tupo hapa Subic, mji wa Subic katika Philippines. Tumefika jana asubuhi kutokana na kwamba ilikuwa safari yetu ya kwenda China imeghairishwa kutokana na maradhi ya virus inayoendelea. Kwa hivyo tupo hapa, tutakuwepo muda siku 7 mpaka next Sunday. Na safari ilikuwa nzuri, ilichukua siku 27 kufika hapa. Ilikuwa na changamoto zake, lakini changamoto moja kubwa ilikuwa ni shwari. Tulipita tena kwenye ikweta kwa upande mwingine ambao kweli hakuna upepo. Na leo asubuhi tulikuwa na mkutano na kupewa taarifa rasmi kwamba boti mara hii hazitofika China kutokana na maradhi yanaendelea, na tutaondoka kwa kwenda visiwa vya Taiwan, alafu tutarejea hapa hapa. Baada hapa itatoka maamuzi, hatujui tutaendelea wapi.